Wewe kijana, shida inakusumbua nini?
Semaje? Ai bana, niko na stress. Hata usiniongeleshe by the way bana.
Stress ya nini kijana mwenzangu?
Wacha nikuulize kijana, ndugu yangu.
Eh,
Kwa bibi mwenye anajilipia rent, anajibuyia chakula, anajibuyia nguo, yaani anafanya mahitaji yote yake.
eh, eh, eh. Eh, noma.
Ni noma bana. Ni kama sana bana.
Ndio inakupea stress.
Ni kama kununua shamba iko na scandal mahali bana. Eh?
Eh. Yenyewe sisi vijana tutakufa bila wanawake.
Nimekwambia
Kama maisha siku hizi watu wanajilipia nyumba, wanawake walipewa ruhusa kulipia nyumba, ati mtu anajilipia nyumba. Nani alitoa hiyo sheria?
bana. Hata sijui nani alitoa hiyo sheria bana.
Ya kufanya wanawake wanajikombolesha nyumba. Inafaa mwanaume ndiye ajikomboleshe nyumba ndio mwanamke aingie kwa nyumba.
Ndio nashangaa.
Eh, hiyo noma. Hiyo hata siku hizi hatutaioa na ukae kijua hivyo.
Nika bana.
Maisha tunaenda hivyo hatutaioa.
Yaani ile stress niko nayo ndio hiyo bana, stress ndugu yangu bana kwambia.
Na hiyo wakati Mungu, wakati watu wataoana, Mungu ndiye anarudi. Sawa, usikuwe na stress kijana.
Usitafuta watu bana. Watu ni wabaya bana.
Watakumaliza, si ndio?
Watakumaliza bado unaweza kufa.
Kwanza wale wamejikombolesha nyumba wanakumaliza kabisa, wanakurudisha maskini.
Hao watu wachana nao bana.
Utarudi nyumbani na paper bag.
Bana. Wanawake ambao wanajilipia nyumba Nairobi, achana nayo.
Eh? Eh? Eh?
Achana nayo.
Unafikiria ni mwanamke mzuri kumbe ni mnyama.
Ai, achana nayo bana.
Eh?
Achana nayo.
Ai, gai, gai, gai. Sasa kijana mwenzangu, sasa umeamuaje eh? Usiende ujinyonge. Sabi.
Mimi nategea Mwenyezi Mungu arudi ndio niamue.
Utategea, unafikiria atarudi leo?
Hata kama atarudi leo, kuna siku atarudi tu. Si wanasema atarudi.
Muki, sasa ukitaka kuona akirudi, hao watu wanawake sasa ndio wakijikombolesha manyumba kila mtu, hakuna nini kuoana.
Ni sawa boss, mtu wangu bana.
Eh?
Ni sawa.
Sawa.